Yangu, nimeona nichukue maamuzi kwa hiki nilichokifanya.
Na kipenzi, vipi tena shoga yangu?
Amna, niko sawa, itakuwa labda homa.
Homa?
Acha niwe nyumbani.
Basi twende nikusindikize shoga.
Amna, asante na sisi.
Moyo wangu umechoka kupigana vita visivyo na mshindi. Nimebaki na nyota yake.
Upendo, upendo, upendo. Kila nikikaa nikitafakari maana ya hadithi ya mapenzi, kwangu inakuwa ni ngumu zaidi kuifikia tamati. Yes, nakumbuka watu wawili walioishi kwenye bustani ya Edeni ambao walipendana, wakathaminiana, lakini tu tunda peke yake likaja likawagombanisha, likaweka mbali zaidi na Mwenyezi Mungu. Je, nauliza hata sasa, mapenzi yanaweza yakanifanya mimi nikawa mbali na ndugu zangu? Mapenzi yanaweza yakanifanya mimi nikawa mbali zaidi na rafiki zangu? Mapenzi yanaweza yakanifanya mimi nikachukia zaidi watu wa karibu yangu? Nilijaribu kuandika kitabu cha mapenzi, nikaenda mbali zaidi, nikapitia kitabu kimoja cha Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe, ambapo niliona changamoto nyingi zaidi kwa mtumishi mmoja wa serikali ambaye alishindwa zaidi kusimamia majukumu yake kisa mapenzi. Je, mapenzi yanaweza kanifanya mimi nikasahau majukumu yangu ya kikazi? Yote hayo ni mapenzi ambayo yanaweza kafanya mimi nikagombana na familia yangu. Naiwaza hadithi ya upendo, naiwaza hadithi ya mapenzi, nashindwa kuimaliza, maana imebeba uzito na uhalisia zaidi. Kila kunapokucha kuna watu wanalia, kuna watu wanapoteza uhai kwa sababu ya mapenzi. Ni mapenzi.
Shabii, utanisamehe kwa maamuzi niliyochukua. Huenda ilikuwa ni ndoto yako.
Niliambiwa na mama, kamwe nisikate tamaa, hii dunia ni majanga, ukishafika.
Nataka ufahamu kutoka kwangu.
Shabii, naomba uniambie kweli kuhusu mimba ya Nana.
Kila nikifikiria nakosa utulivu, nabaki kuvumilia.
Mimba? Hapana.
Shabii, niambie ukweli. Shabii. Na anatoka na damu nyingi sana.
Nini?
Twendeni ukaone.
Hapo acha masiara wewe.
Twendeni haraka.
Kwao yupo mwenyewe, mbegu zote zilizotakiwa wape wengi kapewa yeye. Yani ni mrembo, kisura cha upole, mwendo wake kama kinyonga, tabasamu lake.
Wow. Shem, kumbe unajua kuimba hivi? Sikujua hapo awali. Hongera kwa hilo. Unajua sana kuimba. Johnson, ama kweli mapenzi yana mvuto sana, na mapenzi hayo yamenivuta sana mimi kwangu. Johnson, nakupenda.
Niliambiwa na mama, kamwe nisikate tamaa, hii dunia ni majanga, ukishafika ni balaa. Imani yangu ndio inanifanya niishi, maana nilikotoka mimi, haki ya Mungu huwezi kuamini.
Umesemaje Salma?
Hivi nani mimi
Nimekubali kuwa na wewe Johnson.
Nini? Umesemaje? Wewe kweli? Kaka umesikia Salma? Umesemaje?
Kila nikifikiria nakosa utulivu, nabaki kuvumilia, nipate la mbivu yule alonitadia, penzi na majivu hadhara.
Wewe kweli? Ah, jamani asante.
Sitamani ona maumivu mbele ya moyo wangu, ukinitahani nazidi kupagawa. Sitamani siku ifike nikufume vichochoroni. Nitalani, nitalani, nikisema love sema love tu. Oh. Nikisema nakupenda hitiki, nakupenda pia. Mapenzi, mapenzi unavyojua yanauma. Maumivu ya mapenzi sitaki niyapate kwako. Oh. Mapenzi ni kitendawili, chunga kisijevunjika vibaya kwako, vibaya kwako, vibaya kwako. Hasara roho, pesa makaratasi, nimejitosa kwako. Oh.
Mwezi umekaa juu kama taa.
Wow. Hakika mmependezana sana.
Asante.
Nafurahi kukuona rafiki yangu, pia nafurahi kuwaona ukiwa na furaha baada ya maumivu makubwa huko nyuma uliyopata.
Shabii rafiki yangu, najua unatambua ni jinsi gani ambavyo nimemtesekea Salma.
Yeah.
Momenti zote ambazo nimepitia kumtesekea huyu binti ulikuwa na wewe. Niseme tu nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa huyu binti, na niahidi tu kwamba sitokuja kuona chozi lake katika maisha ya ufalme wa Tena, hatakuja kuona hata siku moja. Salma binti wa moyo wangu, nimekukabidhi moyo wangu mamangu, naomba uulinde, uutunze, sitegemei kuja kupata maumivu katika maisha yetu. Nakupenda sana.
Penda pia Johnson. Nafurahia uwepo wa mapenzi kwako, ila natamani rafiki yangu naye angekuwepo,
Sasa mbona unalia sasa?
Usijali kipenzi, usijali
lakini hatupo naye tena.
Hapana bwana, usilie.
kipenzi, usijali, tumwombee Mwenyezi Mungu.
Usilie bwana, usilie.
Usijali kipenzi, sawa kipenzi changu, usijali, usilie, tumwombe Mungu.
Hapana sasa, usilie sasa, usilie sasa, usilie. Usilie bwana, usilie.
Usilie kipenzi, tumuombee Mwenyezi Mungu.
Usilie mama, usilie.
Sawa kipenzi.
Penzi ni nini unaniambia? Ni moto, ni baridi, au hewa tu ya kupita? Penzi ni nini? Tafadhali nionyeshe kwa mikono yako, labda nitahisi leo.
Usilie.
Nimezunguka dunia nzima.
Kaka,
Kaka.
Nafurahi sana leo tumekutana hapa. Lakini sio vizuri kukumbusha maumivu ambayo tulishakupitia huko nyuma. Kikubwa
Ndio.
Tulimpenda sana lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo kikubwa jukumu letu sisi ni kumwombea dua. Mungu amlaze mahali pema huko alipo. Shemeji, pole sana.
Asante.
Maumivu yetu sote. Kwa hiyo usipende kukumbuka kitu ambacho kimepita. Kikubwa kumwombea dua tu. Kaka, inauma kweli kwa sababu tulimpenda sana lakini Mungu kampenda zaidi. Haitoleta maana kukaa chini kuanza kumlilia tena. Tutakuwa tunamkufuru Mungu. Kwa hiyo kikubwa tumuombee Mungu tu huko alipo, Mungu amlaze mahali pema. Sawa, shemeji, kuwa happy. Sawa. Basi brother, enjoy.
Yeah. Poa poa bro.
Enjoy bro.
Yeah, baadaye.
Haya, poa.
Shemeji, kwaheri bwana.
Haya, hamna shida.
Muwe na siku njema.
Haya.
Kupigana vita visivyo na mshindi.
Si wenye pesa tu wanaofaidi mapenzi, hata sisi makapuku tusiokuwa na kitu tuna enjoy, tunafurahia upendo. Ni ile tu kumthamini mwenzio, nini anataka kwa wakati gani, nini ambacho anahitaji, muda gani, wapi, saa ngapi na lini. Kuna kipindi nililizwa, niliteswa, niliumizwa na hadi nikaonekana ni mtu nisiyekuwa na maana. Lakini sasa ukinitazama hata sura inaleta nuru, kwa sababu ya mtu ambaye nilimpenda kuja ndani ya moyo wangu, kunifanya kuwa mimi ni mimi na kunipa ufalme kwenye himaya yake. Nilipotembea barabarani peke yangu nikiongea misiri ya chizi, kuna watu waliniona mimi ni takataka nisiyekuwa na maana katika hii dunia, lakini kumbe moyo wangu ulikuwa unaumizwa na mapenzi, na hivi sasa nimepewa kile ambacho nastahili. Oya, mapenzi ni kitu kingine. Mapenzi yanaweza kukuliza leo, lakini kesho yakakufanya kuwa bora zaidi. Sikia nikwambie, waliolizwa walilizwa na waliofurahishwa walifurahishwa. Mimi mwenzenu nafurahishwa na mapenzi. Nyakati ngumu zimepita, nipo kwenye nyakati bora zaidi. Sitamani la mwazini wala yesi. Unataka nini? Nakukumbusha tu, haya ni mapenzi.
Mwezi umekaa juu kama taa, nyota zinakeza, zinacheza tu. Moyo wangu Unashangaa penzi ni nini?